Yako?
Nzuri, habari na wewe pia?
Salama kwema.
Sio mbaya.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Isaya Swale Kinanga.
Bila shaka wewe ni shabiki wa Simba.
Mimi ni shabiki wa Simba, ila vile vile nimefurahi mpira tumeangalia, kila mmoja ameona, dunia nzima wameona. Na mimi kama mwana Simba, kiukweli walikuwa wanadai wana Yanga kwamba tuwe wazalendo, kwamba tuwe pamoja nao. Ila sasa mimi niliwaambia hivi, mimi ni mzalendo wa Simba. Nadhani uzalendo kama wa nchi ule huko kwa viongozi, sio kwetu sisi. Sisi kama washabiki huku kuna mpasuko. Na Yanga kama Yanga mmeiona ile pale, walipita vichochoroni, sasa wametokea Big Road. Wamefika Big Road wamegongwa, kama umeona mpigwa 2-1. Kwa hiyo kwa ujumla kwamba Yanga ndio wamekutana na mpira. Mimi niliwaambia leo atakutana na mpira. Na mimi kama mwana Simba nikiwa mkoa Singida, Singida mjini, na mimi naongea ule kweli, Yanga timu ndogo. Ndio maana Yanga walikuwa wanaomba waingie klabu bingwa Afrika, wasingeweza kutoboa. Kwa sababu hata wasemaji walidai kwamba hivi Yanga wangekutana na Mamelodi kwenye klabu bingwa Afrika, na pia wangekutana na Al Ahly, na pia wangekutana na Cotton Sports.
Mashabiki.
Je, wangepita? Isingewezekana. Timu kama timu inashuka daraja, wenyewe wanakuja kushinda dakika za mwishoni, timu kama hii Afrika Kusini.
Sawa sawa.
Kwa ujumla mpira tumeuona, mechi imeshaisha, tunaelekea kwenda kumalizia kiporo kule nyumbani kwao. Sio, umeelewa vizuri?
Ambaye inakuwa finali.
Na hii timu nimekubali, wachezaji wameelewana, wana wachezaji wawili wa kigeni, wote ni timu ya taifa Algeria.
Lakini nyinyi hampo katika mashindano. Bora Yanga kidogo wamepata nafasi.
Nisikilize nikwambie, Simba tuko kwenye mashindano. Mashindano tuliokuwa nao Simba mpaka sasa hivi hajaisha. Finali klabu bingwa Afrika itachezwa, ndio itakuwa tamati yetu, na sisi tunafuatilia. Sisi ndio Simba, na hao Yanga tumewabeba mara nyingi, walikuwa wanatuombea kwamba tufike robo finali na wao waingie, tumewaingiza, ndio hao hapo wanaendelea kushindwa.
Wako wamechukua ubingwa wa ligi. Pia wako katika FA. Unazungumziaje?
Mimi nasema kiukweli, mimi kama Mtanzania na mimi kama mshabiki wa Simba, kiukweli hata ubingwa wa Yanga mimi siuelewi. Msimu uliopita siuelewi, msimu huu siuelewi. Kwa sababu msimu uliopita Simba tumecheza Manungu Turiani Morogoro, uwanja umejaa maji. TFF wanaangalia, wanaacha vijana wanateseka. Tumeenda kucheza Mbeya, uwanja umejaa maji, hawauangalii, uwanja mbovu. Wachezaji wetu wakashindwa kucheza mpira. Yanga akachukua kombe. Kwa maana hiyo Yanga ilikuwa kama inatengenezewa ubingwa, ila kwa huku hawezi kutengenezewa ubingwa. Huku anatakiwa afanye kazi na ameshashindwa.
Asante sana. Habari yako bwana?
Safi.
Unakuita nani?
Na wananiita Shamiri wa Simba mnyama.
Wewe ni shabiki wa timu gani? Sasa wapinzani wenu leo Young African wamepigwa magoli 2-1. Unazungumziaje?
Yanga walikuwa bado hawajakutana na timu bora, timu ambazo zinajua mpira, walikuwa wanakutana na timu ndogo ndogo kule. Kwa hiyo sasa hivi ndo wameanza kufika kwenye kiwango cha kwamba kutana na timu ambazo zina uwezo, ndio maana umeona mpira walivyokuwa wanaucheza. Hata uwanja wenyewe ulikuwa sio rafiki kwa SMLJ. Wasio wanacheza mpira kwa maneno, wanatakiwa wacheze mpira kwa vitendo.
Lakini wamejitahidi katika hatua fulani kufika hadi fainali ya CAF.
Haya ni mashindano haya mashindano yana watu waliofeli, sawa?
Nyie hamjafika.
Cha kwanza hicho. Watu waliofeli. Kwa hiyo sio mashindano, mashindano sisi tunajua ni ya klabu bingwa. Haya watu waliofeli hawawezi kushinda kuyaita mashindano.
Asante sana.
Yes.
Ushauri labda kwa mnawaambiaje?
Waache. Tunataka ndege ya mama irudi. Wasipewe tiketi, warudishe na zile hela za tiketi zinazotaka.